Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi chetu hiki cha wakati uliokubaliwa na Bwana kwa fariji wote waliao na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya usiku mwingine wa siku ya Jumamosi ambao umetupa neema, umetupa kibali mbele zako e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako, tunakushukuru kwa sababu ya upendeleo ambao umetupa. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu e Bwana, asante popote pale alipo anapotutazama. Ni neema iliyoje e Bwana uliyempa nafasi hiyo na kibali hicho e Bwana cha kunitazama popote pale alipo kwa ajili ya kile ambacho umekusudia kusema nasi usiku wa leo, kwa ajili ya kile ambacho e Bwana umekusudia kukiachilia katika maisha yetu usiku wa leo. Heshima na dhamani za kwako e Bwana, utukufu ni wa kwako peke yako e Mfalme. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu mahali upote pale msikilizaji wangu alipo, yuko nyumbani kwake, yuko njia anatembea, yuko kwenye gari anaendesha kuelekea nyumbani. Neema yako e Bwana iliyokusana, inayotutunza, inayotusaidia, na iwe pamoja naye e Bwana, itusaidie tena kama ulivyotupa neema yako Bwana usiku wote uliopita jana, na asubuhi tukaiona, na mchana tukaiona, hata sasa ni usiku e Bwana. Ninalitukuza jina lako, ninaliabudu jina lako e Bwana, kwa muda huu na sekunde hizi na dakika hizi ulizotupa mbele zako e Mungu. Ninakushukuru kwa neema yako, kwa kuwa ni nafasi ya kipekee kabisa ambayo umenipa mimi pamoja na mtazamaji wangu popote pale alipo e Mungu, kwa ajili ya usiku huu na kwa kile ambacho umekusudia kusema na sisi, kwa kile ambacho umekusudia kukiachilia katika mioyo yetu, ili tupate kula e Bwana na kunywa mezani pako kama ulivyokusudia. Asante e Mungu, nami ninawalika malaika wako e Bwana, malaika wako wa zamu kwa ajili ya msikilizaji wangu, kwa ajili ya mtazamaji wangu, wale malaika wa zamu uliokusudia kwa ajili yao, kwa ajili ya kumsaidia siku hii ya leo ambayo uliratibu e Bwana, ukatupa neema mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu katika nafsi zetu, karibu Roho Mtakatifu katika mioyo yetu. Sema na mioyo yetu, sema na nafsi zetu, sema na akili zetu, sema na mawazo yetu e Bwana. Wewe uchunguzaye mioyo, wewe uchunguzaye mioyo, unaijua mioyo yetu, unajua nafsi zetu, unajua e Bwana nia zetu za ndani. Wewe uchunguzaye mioyo e Mungu, nakukabidhi moyo wa mtazamaji wangu, moyo wa msikilizaji wangu, popote pale alipo, unajua hali ya moyo wake, unajua hali ya nafsi yake, unajua hali ya moyo wake, unajua mapito yake, unajua moyo wake e Bwana. Daudi anasema e Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe uchunguzaye mioyo, wewe uchunguzaye mioyo e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, chunguza mapito ya mtazamaji wangu, chunguza moyo wake, chunguza mapito yake, ikiwa e Bwana liko jambo katika nafsi yake, likiwa e Bwana liko jambo katika moyo wake ambalo aliko sawa, ambalo aliko sawa sawa na ratiba ya mbingu. Mungu, katika jina la Yesu upite nalo, hukumu jioni ya leo, hukumu usiku wa leo, maana wewe peke yako ndiwe Mungu tupaye amani, ndiwe Mungu tupiganiaye, ndiwe Mungu tusaidiaye, ndiwe Mungu tuvushaye, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakualika katika moyo wa mtazamaji wangu, na kualika katika familia yake, na kualika katika nafsi yake, na kualika katika moyo wake. Jambo lolote ambalo haliko sawa katika moyo wake, Roho Mtakatifu, nakusihi kwa neema yako, nakusihi kwa neema yako usiku wa leo, Roho Mtakatifu, wewe ugangae mioyo sawasawa na neema uliyotupa, ya kwamba wewe ni mfariji wa farijie Wote wanaolia, unajua kila moyo wa kila mmoja anayenitazama popote pale. Roho Mtakatifu, nairuhusu nguvu yako sasa iende katika moyo wake, nairuhusu nguvu yako sasa, nairuhusu neema yako sasa, nairuhusu neema yako sasa, naruhusu damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iende hapo alipo mtazamaji wangu, nairuhusu hiyo nguvu ya damu ya Yesu ikamvushe popote pale. Hiyo nguvu yako e Bwana ipite kwenye nafsi yake, ipite kwenye moyo wake, ipate kumsaidia e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu kwa neema yako iliyotufunika. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu kwa neema yako iliyotuatamia. Sante Roho Mtakatifu kwa neema yako iliyotuatamia. Sante kwa neema yako iliyomwatamia mtazamaji wangu popote pale alipo. Asante kwa neema hiyo e Bwana, hiyo neema ipate kuzaa kitu ndani yake. Hiyo neema mahali amepunguka amani, mahali amepungukiwa amani, mahali amepungukiwa e Bwana feva yako, na iruhusu feva yako iende katika moyo wake na kumrejeshea amani ya moyo, na kumrejeshea kibali chako, na kumrejeshea neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante e Mungu wangu mfalme, asante e Bwana kwa ajili ya kipindi hiki na kwa ajili ya dakika zilizoko mbele yangu, nami naziweka wakfu dakika hizo e Bwana, uzitumie kwa ajili ya msikilizaji wangu, uzitumie kwa ajili ya mtazamaji wangu popote pale alipo e Bwana. Sifa na heshima ni za kwako, adhama ni za kwako e Bwana. Unastahili peke yako kuinuliwa, unastahili peke yako kuinuliwa, nami na kuinua juu ya mtumishi wako popote pale alipo, kwenye ardhi ya mahali alipo, kwenye anga la mahali alipo, ninakuinua wewe peke yako e Bwana, maana neno lako linasema ukiinuliwa juu ya nchi, nao utawavuta wengi kwako. E Mungu, katika jina la Yesu, nami nakuinua mpaka mahali alipo mtazamaji wangu, ninakuinua wewe e Bwana, ninampatanisha mtazamaji wangu na hali ya hewa ya mahali alipo na hali ya kiroho ya mahali alipo. Neema yako ifunike sasa, neema yako ifunike sasa, neema yako e Bwana ambayo imetuatamia usiku wa leo na majira ya e Bwana imwatamie mahali alipo sasa, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema sana. Mahali alipokosa amani, umeachilia amani katika moyo wake. Mahali mtazamaji wangu e Bwana amevunjika moyo, waweza kujenga tena moyo wake, waweza kurejesha tena moyo wake, waweza kuuisha tena moyo wake e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wangu mfalme, asante Bwana wangu mfalme, asante Mungu wangu mfalme, maana wewe peke yako ni Mungu unayetusaidia. Peke yako e Bwana ni Mungu unayetusaidia. Peke yako e Bwana ni Mungu unayetutetea. Peke yako Bwana ni Mungu unayetupigania. Peke yako Bwana ni Mungu unayempigania mtazamaji wangu popote pale alipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu, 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 maana nguvu zako umeziachilia kwa mtazamaji wangu, nguvu zako umeziachilia kwa mtazamaji wangu popote pale alipo, kila maumivu anayoyasikia katika moyo wake, asante kwa damu yako inayopita kwenye moyo wake. Asante kwa damu yako inayopita kwenye moyo wake. Asante kwa damu yako inayopita kwenye moyo wake. Jambo lolote lile e Bwana ambalo limeumiza moyo wake, jambo lolote ambalo limeumiza moyo wake, mazingira yoyote ambayo yameumiza moyo wake, asante Roho Mtakatifu, maana neema yako yatutosha. Asante kwa kuwa neema yako yatutosha. Asante kwa kuwa neema yako yatutosha sasa, katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, Nikusalimu pale ulipo na nikukaribishe kwa dakika hizi chache ambazo tutaenda kutafakari neema.